Kadri tunavyokaribia kurudi kwa Yesu, siku za mwisho zitakuwa siku za giza. Nitumie maneno hayo kwamba zitakuwa siku za giza. Giza litakuwa kazini kuliko wakati mwingine wowote. Giza litafunika watu na giza kuu litafunika kabila za watu, kama tulivyoona mstari ule wa pili na watatu. Kuna utendaji usiokuwa wa kawaida wa giza kwenye siku za mwisho. Kwa hiyo aina ya wahudumu wanaohitajika ni wenye suluhu dhidi ya giza, ni wenye suluhu dhidi ya darkness operations. Kutakuwa na utendaji usiokuwa wa kawaida wa giza, na kwa hiyo watu watakaokuwa na soko ni wenye uwezo wa kulizuia giza, ni wenye uwezo wa kulikabili giza, ni wenye uwezo wa kulifukuza giza. Na sasa tukisema giza ina maana kadhaa. Jambo la kwanza, giza ambalo litakuwepo siku za mwisho. Maana ya kwanza ni utendaji usiokuwa wa kawaida wa shetani. Siku za mwisho ni siku za utendaji usiokuwa wa kawaida wa shetani. Kwa hiyo giza kama giza, kwa context ya hii Isaya 60 inawakilisha utendaji wa ufalme wa giza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, maandiko yanasema naye alituokoa katika nguvu za, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa ufalme wa giza kwa jina lingine, au ufalme wa shetani kwa jina lingine unaitwa giza au nguvu za giza. Kwa anaposema giza litafunika watu, halitakuwa giza hili la ukosefu wa jua wala mwezi au TANESCO wameshindwa kudhibiti hali ya mwanga. Giza linalozungumziwa hapa ni satanic operations, unusual manifestation of darkness. Sasa watu watakao kuwa na uwezo na watakaong'aa ni wenye majibu dhidi ya utendaji wa shetani, wenye majibu dhidi ya utendaji wa kuzimu na malango ya kuzimu. Na ninaamini ndo sababu Yesu alisema kwenye Mathayo 16 ule mstari wa 18, nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo manake kuna watu ambao Bwana anawajenga na wameamua kukubali kujengeka au kujijenga sirini ili wawe na capacity ya kuikabili giza katika siku za mwisho, kwa sababu milango ya kuzimu inayozungumziwa ndio ufalme wa giza wenyewe. Kwa hiyo ufalme wa giza utakuwa unashindana ku take over, na wakati huo watu wenye nuru nao watatokeza kuzuia ufalme wa giza usichukue maisha ya watu, usichukue mataifa, usichukue mikoa, usichukue maeneo, usichukue biashara za watu. Sasa atakayekuwa na nguvu ya kulifukuza giza ndo atakayeitwa mtumishi wa Mungu mwenye matokeo. Na yule ambaye hana nguvu na yeye anafunikwa, basi tena ndo huduma yake imeishia hapo. Kwa hiyo moja kati ya vitu unapaswa kujua, tuko siku za mwisho, siku za giza. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, kwa maana angalieni siku ile inakuja. Hiyo siku ni siku ya mwisho na siku ya hukumu. Inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makafi. Na siku ile inayokuja itawateketeza na majeshi, hata haitawaachia shina wala nini. Siku za mwisho zitakuwa ni siku ambazo watu wanaharibikiwa, biashara zinakufa, ndoa zinakufa. They are chaotic moments. Sura mstari wa pili. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia. Ndio ile nuru yenu imekuja. Kwa hiyo kutakuwa na watu wakati wengine watu vitu haviendi, mambo hayaendi, kutakuwa na watu wana solution. Hao watu wenye solution ndio watakuwa na soko, ndio watakuwa wanatafutwa. Kwa hiyo ukiwa tu ni mchungaji unajua kusoma maandiko na una majibu, hautakuwa na washirika. Ukiwa ni mwinjilisti unajua kuelezea Yesu alikufa akafufuka alafu kamaliza, na uwezo ukatatua matatizo ya watu, hautapata watu. Ni zama za watu wenye majibu ambao wanajua, wana nuru ambayo dunia yenye giza inaitafuta. Sasa hili jua la haki ni Yesu. Jina lingine la Yesu anaitwa jua la haki. Jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwa kuna watu ambao watakuwa wanajua linawazukia, jua linawamulikia. Kama unanielewa unasema amen. Nipe Zaburi ya 36 mstari wa 9. Zaburi ya 36 mstari wa 9. Zaburi ya 36 mstari wa 9. Maandiko yanasema, kwa maana kwako iko chemchemi ya uzima, na katika nuru yako sisi nasi Tutaona nuru. Katika maana kwako wewe Mungu ziko chemchemi ya nini? Huyu wewe umeona, nafikiri umeona ni herufi kubwa. Wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa wamekopa nuru, walijichimbia wakati wengine wanacheza cheza, walilipa gharama ya kukaa na Mungu ambaye ni nuru, akawaambukiza asili yake, akawaambukiza uweza wake, akawaambukiza hekima yake, akawaambukiza kila alicho. Alafu wanarudi katikati ya watu, sio watu tena, wamegeuzwa kutoka utukufu hata utukufu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye 18. Lakini sisi sote, ukitaka kuwemo na wewe karibu, kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo alionao yeye, kutoka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kuna kitu kinaitwa kumfanana Mungu au kufanana na Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Watu watakao operate kwenye siku za mwisho ni watu wenye nuru. Men and women of light. Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Dickson Kabigumila. Huyo mtu anaweza akawa, hakuna ambaye hajatumwa humu ndani. Issue ni kwamba una nuru. Ndio issue. Yaani kwamba umetumwa, hiyo haina, hakuna mtu ambaye anaweza akawa amezaliwa akafikia umri huu na akawa amejituma. Wote ambao inaonekana wanasuasua walikufa akiwa mimba, wengine walikufa akiwa vichanga. Waliotoboa hadi muda huu Mungu ana kazi nao. Kwa hiyo hakuna aliye kwenye chumba hiki, hakuna anayenitazama ambaye akutumwa. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Dickson Kabigumila. Twende. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Aishuhudie ile nuru, yeye sio nuru, amekuja kuishuhudia nuru ili watu waiamini. Mstari wa 8. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie. Utendaji wa Yohana Mbatizaji asiyekuwa nuru ulikuwa wa ajabu sana. Yeye hakuwa nuru, alikuwa mshuhudiaji wa nuru. Yaani aina hii ya utumishi ndio ambao siku za mwisho hauhitajiki. Kuielezea nuru ambayo huwezi ukaitoa, kuizungumzia nuru ambayo wewe una. Huu utumishi huu uliishia kwa Yohana Mbatizaji. Yesu alipotokea alikuja kuupdate nuru. Hatuizungumzii nuru, tunaiachia. Ndio maana mstari unaofuata unasema, lakini twende tena, kulikuwako nuru halisi. Huyu nuru halisi ameandikwa kwa herufi kubwa, sio nuru ya mwanga, ni nuru mtu, nuru kiumbe. Alikuwako nuru halisi, anazungumziwa Yesu, amtiaye nuru kila mtu. Kwa hiyo sisi hatupaswi kuwa mashuhuda wa nuru tu, tunapaswa kuwa waathirika wa nuru, walioambukizwa nuru, waliogeuzwa, waliofanywa nuru. Hapo ndo tutaweza kupenya kwenye siku za mwisho. Kila mmoja atapenya sasa na kiwango cha nuru anachofuro nacho.